Bismillahir Rahmanir Rahim.
Rahmanir Rahim.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Wasallam.
Watukufu wa Islamu,
Waislamu,
tupo katika kujifundisha na kuelekezana na kukumbushana mambo muhimu ambayo Muislamu anatakiwa ayatekeleze ndani ya Ramadhani.
tupo katika kufundisha na kuelekezana na kukumbushana mambo muhimu ambayo Muislamu anatakiwa ayatekeleze ndani ya Ramadhani.
Tega masikio vizuri Muislamu.
Tega masikio vizuri Muislamu, tulieleza mambo muhimu sana, na leo insha Allah Taala pia ni yale muhimu ambayo wewe Muislamu unatakiwa Ramadhani ujipambe nayo, uwe nayo, uishi nayo.
Jana tulieleza mambo muhimu sana, na leo insha Allahu Taala pia ni yale muhimu ambayo wewe Muislamu unatakiwa ikiingia Ramadhani unatakiwa ujipambe nayo, uwe nayo, uishi nayo. Haya ndiyo tutakayojifundisha leo.
Haya tunayofundisha leo
Ni utangulizi utaoelezea ubora wa kwenda kusoma elimu na kusikiliza elimu.
utangulizi utaelezea ubora wa elimu na kusikiliza elimu.
Hivi unapokaa darasani kama hivi ukakaa ukasikiliza, nini unapata hasa?
Unapokaa darasani kama ukakaa ukasikiliza, nini unapata?
Wacha kule kuelewa, unalipo kiasi gani mbele ya Mungu?
Kule kuelewa unalipo kiasi gani mbele ya Mungu.
Haya ndiyo tunayojifundisha kwa upande wa siku ya leo.
Haya ndiyo tunayofundisha kwa upande wa siku ya leo.
I'lam ayuha al-akh, ndugu yangu fahamu, aniwezeshe mimi Mwenyezi Mungu na ninyi kumtii yeye Mwenyezi Mungu.
Ayuha al-akh, ndugu yangu fahamu, aniwezeshe mimi Mwenyezi Mungu na ninyi kumtii yeye Mwenyezi Mungu.
Wakafana sharra isyanihi, na Allah atuepushe na shari za kumwasi yeye, wa mukhalafati amrihi, na kwenda tofauti na maamrisho ya Mungu.
Wakafana sharra isyanihi, na Allah atuepushe na shari za kumwasi yeye, mukhalafati amrihi, na kwenda tofauti na maamrisho ya Mungu.
Annahu lamma kanat al-a'malu al-khairiyya fi shahri Ramadan mudha'afatan fil ajri wa thawabi, ilipokuwa matendo ya kheri yafanywayo ndani ya Ramadhani yana malipo ya nyongeza, yani maradufu unalipwa na thawabu ni nyingi.
Annahu lamma kanat al-a'malu al-khairiyya fi Ramadan mudha'afatan al-ajri thawabi, ilipokuwa matendo ya kheri yafanywayo ndani ya Ramadhani nyongeza, yani maradufu unalipwa na thawabu ni nyingi.
Ahbabtu an adhkura lak, Sheikh anatueleza kwamba nimependa kukueleza tarafan minha, sehemu ya yanapopatikana thawabu hizo, kadirasat alilmi, maeneo ambayo ukiwemo katika ukiwa ndani ya Ramadhani alafu unahudhuria panapatikana thawabu nyingi sana.
Ahbabtu an adhkura lak, anatueleza kwamba nimependa kueleza minha, sehemu ya yanapopatikana thawabu hizo, dirasat alilmi, maeneo ambayo ukiwemo katika Ramadhani alafu unahudhuria patikana thawabu nyingi sana.
Mfano ni kama darsa za ilmu zinazosomeshwa ndani ya Ramadhani.
Mfano darsa za ilmu ndani ya Ramadhani, wanaweka darsa za Qur'an, darsa za ahadithi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanaweka darsa za fiqh ndani ya Ramadhani kuwasaidia wao na kadha wa kadha.
Mashekhe wanaweka darsa za tafsiri za Quran, mashekhe wanaweka darsa za ahadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mashekhe wanaweka darsa za fiqhi ndani ya Ramadhani ili kuwasaidia waumini wao na kadha wa kadha. Sasa moja katika sehemu ambako kunapatikana malipo makubwa sana ndani ya Ramadhani ni mfano wa darsa za ilmu, wasadaqati, pia sadaka inayotolewa ndani ya Ramadhani thawabu zake ni nyingi kuliko sadaka inayotolewa nje ya.
Sasa moja katika sehemu kunapatikana malipo makubwa sana ndani ya Ramadhani mfano wa darsa za ilmu, wasadaqati, pia sadaka ndani ya Ramadhani thawabu zake nje ya.
Kwa hivyo unatakiwa Muislamu ujiandae.
Kwa hivyo unatakiwa Muislamu ujiandae.
Hivi sasa leo ni Rajab 30, kesho insha Allah itakuwa mwezi mosi Shaaban.
Sasa leo ni Rajab 30, insha Allah Shaaban.
Anza kujiandaa kudunduliza kidogo kidogo.
Kujiandaa kidogo kidogo.
Ikifika Ramadhani wewe hata una shilingi 30,000 unasema hii kila siku ya Mungu na mimi nitakuwa natoa kumpa maskini asiye na uwezo shilingi 1000 kila siku nitakuwa na.
Ramadhani wewe hata unasema kila siku ya Mungu nitakuwa natoa kumpa kila siku nitakuwa na.
Hebu jiwekeze na wewe, usio na ngoja tu mpaka kina Bakhresa na walio kama Bakhresa kunyoshe mkono.
Jiwekeze na wewe, ngoja kama Bakhresa kunyoshe mkono, unajiweka wewe fukara.
Unajiweka wewe fukara tu. Ala.
Ala,
Kumbe unaweza kutoa shilingi 1000 moja uko hapo wale watu wasio na uwezo, na wewe utapata ujira mkubwa.
moja moja na uwezo, na wewe utapata ujira mkubwa.
Usingoje mpaka tajiri tu ndo afanye hayo.
Usingoje mpaka tajiri tu ndo afanye hayo.
Haya.
Haya, tilawati alquran, Qur'ani katika Ramadhani ni jambo muhimu sana, kitengo ambacho kina thawabu nyingi sana.
Watilawati alquran, na kusoma Qur'ani katika Ramadhan ni jambo muhimu sana, ni kitengo ambacho kina thawabu nyingi sana. Katika wema waliotangulia wako walikuwa wanasoma kila siku ya Mungu, wengine wakihitimisha Qur'ani nzima kila siku ndani ya Ramadhani, kila siku anasoma msahafu na kuisha kila siku.
Katika wema waliotangulia wako walikuwa wanasoma kila siku ya Mungu, kila Ramadhani, kila siku anasoma msahafu kila siku.
Alafu wewe unakoroma tu Ramadhani, usiku Ramadhani zile sima usiku, wewe unalala tu, unalala tu.
Unalala hata una mimi sikusoma dini, lakini angalau kutoka alhamdu mpaka naijua.
Hata una mimi sikusoma dini, lakini angalau kutoka alhamdu mpaka lam yakuni naijua. Aha, kutoka alhamdu mpaka wailul likulli humazati naijua.
Naijua
Hizo hizo wataka sura gani Qur'ani hiyo?
Qur'ani hiyo.
Kaa baada ya sala ya tarawehe, weka lisali moja.
Kaa baada ya tarawih weka lisali moja, na mimi kuna hizi kumi mpaka
Na mimi nazitafuna hizi lam yakuni mpaka kul a'udhu rabbin nas. Wataka Qur'ani gani? Si Qur'ani.
Qur'ani utapata thawabu nyingi.
Na wewe utapata thawabu nyingi. Lakini Waislamu sisi tunawazindua hii mapema, tunawaeleza inayotakiwa na mapema.
Lakini Waislamu hii mapema, tunawaeleza na mapema.
Haya, wadhikri ndani ya Ramadhani, kumtaja Mwenyezi Mungu, kumsabihi Mwenyezi Mungu ni katika vitu muhimu sana ambako kuna thawabu nyingi.
Haya, wadhikri ndani ya Ramadhani, kumtaja Mwenyezi Mungu, kumsabihi Mwenyezi Mungu katika sana kuna thawabu nyingi.
Waduai, kuleta maombi mbalimbali kumwelekezea Mwenyezi Mungu ni katika dua mbalimbali kuzileta, pana malipo mengi sana.
Waduai, kuleta maombi mbalimbali kumwelekezea Mwenyezi Mungu ni katika dua mbalimbali kuleta, pana malipo mengi sana.
Litaamala biha fi hadhihi alawqat, ili uweze kuzifanyia kazi katika nyakati hizi alfadhila zilizo bora.
Litaamala biha fi hadhihi alawqat, ili uweze kufanyia kazi katika alfadhila zilizo bora.
Tarikan kulla hasisi, Ukiwa unaacha yale mambo duni na hovyo hovyo usiye nayo ndani ya Ramadhani, mimma yuaddi ila ghadabi maulak, katika yale yanayopelekea kupata chukizo la Mola wako.
Tarikan kulla hasisi, Unaacha yale mambo na ya hovyo hovyo usiye nayo ndani ya Ramadhani, ila ghadabi maulak, katika yale yanayopelekea kupata chukizo la Mola wako.
Mustaghlan bi taatihi, unatakiwa ushughulike kwa kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mustaghlan bi taatihi, unatakiwa ushughulike kwa kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si umefunga Ramadhani, huu muda uliofunga huu kuanzia asubuhi mpaka saa 7
Si umefunga Ramadhani, huu muda niliofunga huu kuanzia asubuhi mpaka saa 7, tafute karata kijiweni hapa tupige karata, angalau muda huo unasogea, au ni gemu katika simu yako ucheze gemu muda usogee.
angalau muda unasogea, au ni game katika simu yako ucheze game muda usogee, ya salam.
Ya salam. Au ingie kwenye mitandao umefunga upoteze muda watizama maudaku na mambo yasio na maana, maumbea sio na maana yote.
Au kwenye mitandao umefunga upoteze muda sio na maana jambo lako hili.
Wewe si jambo lako hili. Wanasema almashghulu la yushghal, aliye na kazi wakati ule anafanya kazi hapewi tena kazi nyingine pale pale afanye.
Nasema almashghul la yushghal, aliye na kazi pale afanye.
Wewe ukishakuwa umeshughulishwa na haya mambo ya hovyo, hautoweza kushughulika na ibada ndani ya Ramadhani, utashughulika na hayo hayo.
Wewe ukishakuwa na haya mambo ya hovyo, hautoweza na ibada ndani ya Ramadhani, shughulika na hayo hayo.
Sasa Muislamu tunakuandaa na mapema kwamba haya ndio yanatakiwa na haya hayatakiwi.
Sasa Muislamu kuandaa na mapema haya ndio na haya hayatakiwi.
Bihaithu la yamdhi alaika lahdha, kwa namna usipite angalau muda kidogo, fi hadhihi shahr, katika mwezi huu, illa walaka fiha taa, isipokuwa ndani ya muda huo na wewe umetekeleza taa ya kumtii Mwenyezi Mungu.
Bihaithu la yamdi alaika lahdha, kwa namna usipite angalau muda kidogo fi hadhihi shahr, katika mwezi illa wala fiha taa, ndani ya muda huo na taa ya kumtii Mwenyezi Mungu.
Faqif bil atabi, simama kwenye vizingiti hivi na maelekezo haya uyatekeleze.
Faqif atabi, simama kwenye maelekezo haya uyatekeleze.
Waludh bidhaka aljanabi, na usipitwe na utegemee ule upande wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Bidhaka aljanabi, na usipitwe tegemee ule upande wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Asa ayaftaha laka albab, huenda ukafunguliwa mlango na wewe, fatuktaba min alahbabi, ukaandikwa ni katika waja wema mbele ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Asa ayaftaha laka albab, mlango na wewe, fatuktaba min alahbab, ukaandikwa katika waja wema mbele ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Usijione mimi sikusoma nikawa shekhe.
Usijione
Hizo hizo sura zako unazozijua wewe, usipatabu.
tabu,
Wewe zisome hizo hizo ndani ya Ramadhani, soma hizo hizo, rudia, soma hizo hizo.
soma hizo hizo.
Wa anna ila rabbika almuntaha, na kwa Bwana wako ndiyo hatima ya mambo yote, yani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Wa anna ila rabbika almuntaha, na kwa Bwana wako hatima ya mambo yote,